Kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura ya kwanza na ya pili. Haleluya, watu wa Mungu aliye hai, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa, mahali hapa anaitwa Mwalimu Petro na wakaribisha kwenye mwendelezo wa kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti, ambapo siku ya leo tunapata nafasi ya kwenda kuanza kusoma kitabu cha Waraka wa Kwanza kwa Wafalme ile sura ya kwanza na sura ya pili. Naomba tusali ili tuanze rasmi kipindi chetu. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunasema asante kwa ajili ya wakati huu ambao Bwana unatupa nafasi wanaokuungana kutoka maeneo mbalimbali kwa ajili ya kwenda kusoma neno lako lenye nguvu. Tunaomba Roho Mtakatifu uwe pamoja na sisi, utusimamie ili sote tupate kuimarishwa kwa neno lako hili na tupate kutiwa nguvu sawasawa na mapenzi yako. Achilia uelewa ndani yetu na utayari ndani yetu ili kupitia neno hili tupate kujengwa katika sifa na utukufu wa Mungu, na watu wote tuseme amen. Watu wa Mungu, karibuni sana, karibuni mno. Tuanze rasmi usomaji wetu wa Biblia. Tunasonga mbele ambapo siku ya leo tunaenda kuanza rasmi kusoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Kama vile ilivyokuwa kwa vitabu vya Samueli ambavyo vilikuwa vimeandikwa kwa nyaraka mbili, hivyo hivyo tunaendelea pia katika kitabu hichi cha Wafalme, na vyenyewe pia ni vitabu vilivyoandikwa kwa mgawanyo wa nyaraka mbili, vinavyosimulia habari za mwanzo kabisa wa ufalme wa Israeli na maisha ya muendelezo wa ufalme wa Israeli, ambapo katika kitabu hichi cha Wafalme tutaenda kuangalia sana sana hitimisho la ufalme wa Daudi, lakini pia tutaangalia ule mwanzo wa utawala wa wafalme kama akina Suleiman, akina Yeroboam, wakina Yosia, wakina Hezekia na wafalme wengine wengi. Lakini pia katika kitabu hichi tutapata habari ya kuwaangalia manabii baadhi ambao habari zao ni maarufu sana katika maisha ya Ukristo kama vile Nabii Eliya na Nabii Elisha. Hivyo basi, watu wa Mungu, karibuni sana sana sana, tuungane na ndugu zetu wa Word Project tukaanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti, ambapo leo tutasoma Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza na sura ya pili.
Kitabu cha kwanza cha Wafalme, mlango wa kwanza. Mfalme Daudi alikuwa mzee, mkongwe katika siku zake, nao wakamfunika nguo, lakini asipate moto. Kwa hiyo watumishi wake wakamwambia, Bwana wangu mfalme na atafutiwe kijana mwanamwali, naye asimame mbele ya mfalme amtunze, alale kifuani mwako, ili bwana wangu mfalme apate moto. Basi wakatafuta kijana mzuri mipakani mote mwa Israeli, wakamwona Abishagi Mshunami, wakamleta kwa mfalme. Naye kijana huyo alikuwa mzuri sana, akamtunza mfalme, akamtumikia, walakini mfalme hakumjua. Ndipo Adonia mwana wa Hagithi akatakabari, akasema, mimi nitakuwa mfalme. Akajiwekea tayari magari na wapanda farasi, na watu 50 wapige mbio mbele yake. Tena baba yake hakumchukiza wakati wote kwa kusema, mbona umefanya hivi? Kisha alikuwa mtu mzuri sana, naye alizaliwa baada ya Absalomu. Akashauriana na Yoabu mwana wa Seruya na Abiathari kuhani, nao wakamsaidia Adonia, wakamfuata. Ila Sadoki kuhani na Benaya mwana wa Yehoyada na Nathani nabii na Shimei na Rei na mashujaa wa Daudi, hao hawakuwa pamoja na Adonia. Adonia akachinja kondoo na ng'ombe na vinono karibu na jiwe la Zohelethi lililo karibu na chemchemi Rogeli. Akawaita ndugu zake wote wana wa mfalme na watu wote wa Yuda watumishi wa mfalme. Ila Nathani nabii na Benaya na mashujaa na Sulemani nduguye hakuwaita hao. Ndipo Nathani akamwambia Bathsheba mamaye Sulemani, akasema, Je, hukusikia ya kuwa Adonia mwana wa Hagithi anamiliki na bwana wetu Daudi hana habari? Haya basi nikupe shauri tafadhali, upate kuiokoa roho yako na roho ya mwanao Sulemani. Enenda uingie ndani kwa mfalme Daudi, ukamwambie, Je, hukuniapia mimi mjakazi wako, e mfalme bwana wangu, kusema, hakika yake Sulemani mwana wako atamiliki baada yangu na kuketi katika kiti changu cha enzi? Mbona basi anamiliki Adonia? Tazama, Wakati ule utakapokuwa katika kusema na mfalme, mimi nami nitaingia nyuma yako na kuyahakikisha maneno yako. Basi Bathsheba akaingia ndani kwa mfalme, ndani ya chumba chake. Naye mfalme alikuwa mzee sana, na Abishagi Mshunami alikuwa akimtumikia mfalme. Bathsheba akainama akamsujudia mfalme. Naye mfalme akamuuliza, wataka nini? Akamwambia, Bwana wangu, uliniapia mimi mjakazi wako kwa Bwana Mungu wako, ya kwamba bila shaka Sulemani mwanao atamiliki baada yangu, yeye ndiye atakayeketi katika kiti changu cha enzi. Na sasa angalia, Adonia anamiliki, na wewe bwana wangu mfalme huna habari. Tena amechinja ng'ombe na vinono na kondoo tele, na kuwaita wana wa mfalme wote pia, na Abiathari kuhani na Yoabu jemedari wa jeshi. Ila Sulemani mtumishi wako huyu hakumwita. E mfalme bwana wangu, macho ya Israeli wote yanakuelekea wewe, kwamba uwaambie ni nani atakayeketi katika kiti chako cha enzi baada yako, e mfalme bwana wangu. Ama sivyo itakuwa, bwana wangu mfalme atakapolala pamoja na baba zake, mimi na mwanangu Sulemani tutahesabiwa kuwa wahalifu. Basi tazama, alipokuwa katika kusema na mfalme, Nathani nabii aliingia. Wakamwambia mfalme wakasema, tazama, Nathani nabii. Naye alipoingia ndani mbele ya mfalme, akamsujudia kifudifudi. Nathani akasema, E mfalme bwana wangu, je, wewe umesema ya kwamba Adonia atamiliki baada yangu, ndiye atakayeketi katika kiti changu cha enzi? Maana leo ameshuka na kuchinja ng'ombe na vinono na kondoo tele, naye amewaita wana wote wa mfalme na majemedari wa jeshi na Abiathari kuhani. Na tazama, wanakula na kunywa mbele yake, wakisema, na aishi mfalme Adonia. Walakini mimi mtumishi wako na Sadoki kuhani na Benaya mwana wa Yehoyada na Sulemani mtumishi wako hakutuita sisi. Je, bwana wangu mfalme ndiye aliyelitenda jambo hili bila kutujulisha sisi watumishi wako ni nani atakayeketi katika kiti cha enzi cha bwana wangu mfalme baada yake? Ndipo mfalme Daudi akajibu akasema, niitieni Bathsheba. Basi akaingia ndani kwa mfalme, akasimama mbele ya mfalme. Naye mfalme akaapa akasema, Bwana aishivyo, aliyenikomboa roho yangu katika shida zote, hakika yake nitafanya leo kama vile nilivyokuwa pia kwa Bwana Mungu wa Israeli, nikasema, kwa yakini Sulemani mwanao atamiliki baada yangu, naye ndiye atakayeketi katika kiti changu cha enzi badala yangu. Ndipo Bathsheba akainama kifudifudi, akamsujudia mfalme, akasema, Bwana wangu mfalme Daudi na aishi milele. Naye mfalme Daudi akasema, nitie Sadoki kuhani na Nathani nabii na Benaya mwana wa Yehoyada. Nao akaingia ndani mbele ya mfalme. Naye mfalme akawaambia, twaeni pamoja nanyi watumishi wa bwana wenu, mkampandishe Sulemani mwanangu juu ya nyumbu wangu mimi, mkamtelemshe mpaka Gihoni. Kisha Sadoki kuhani na Nathani nabii na wamtie mafuta huko, awe mfalme juu ya Israeli. Kapigeni panda, mkaseme, Mfalme Sulemani na aishi. Kisha pandeni juu nyuma yake, naye atakuja ili aketi katika kiti changu cha enzi, kwa maana atakuwa mfalme badala yangu. Ndiye niliyemweka awamiliki Israeli na Yuda. Basi Benaya mwana wa Yehoyada akamjibu mfalme akasema, Amina. Bwana Mungu na bwana wangu mfalme na aseme vivyo hivyo. Kama vile Bwana alivyokuwa pamoja na bwana wangu mfalme, kadhalika na awe pamoja na Sulemani, na kufanya kiti chake cha enzi kuwa kitukufu kuliko kiti cha enzi cha bwana wangu mfalme Daudi. Basi wakashuka Sadoki kuhani na Nathani nabii na Benaya mwana wa Yehoyada na Wakerethi na Wapelethi, wakampandisha Sulemani juu ya nyumbu wa mfalme Daudi, wakampeleka mpaka Gihoni. Na Sadoki kuhani akatwaa ile pembe ya mafuta katika hema, akamtia Sulemani mafuta. Nao wakapiga panda, na watu wote wakasema, Mfalme Sulemani na aishi. Kisha watu wote wakapanda juu nyuma yake, watu wakapiga mazomari, wakafurahi furaha kubwa mno, Hata nchi ikapasuka kwa sauti zao. Basi Adonia na wageni wote waliokuwa pamoja naye wakasikia hayo walipokuwa wamekwisha kula. Naye Yoabu aliposikia sauti ya panda, alisema, za nini kelele hizi za mji uliotaharuki? Naye alipokuwa katika kunena, tazama, Yonathani mwana wa Abiathari kuhani akafika. Naye Adonia akasema, karibu, maana wewe umtu mwema, unaleta habari njema. Naye Yonathani akajibu akamwambia Adonia, hakika bwana wetu mfalme Daudi amemtawaza Sulemani. Tena mfalme alipeleka pamoja naye Sadoki kuhani na Nathani nabii na Benaya mwana wa Yehoyada na Wakerethi na Wapelethi, wakampandisha juu ya nyumbu wa mfalme. Kisha Sadoki kuhani na Nathani nabii wakamtia mafuta huko Gihoni ili awe mfalme. Nao wamepanda juu kutoka huko wakifurahi, hata mji ukavuma. Ndizo kelele zile mlizozisikia. Na tena Sulemani ameketi katika kiti cha enzi cha ufalme. Na tena watumishi wa mfalme walifika ili wambariki bwana wetu mfalme Daudi, wakisema, Mungu wako na alikuze jina la Sulemani kuliko jina lako, na kukifanya kiti chake cha enzi kuwa kitukufu kuliko kiti chako. Naye mfalme akainama chini juu ya kitanda chake. Na tena mfalme akasema hivi, Bwana Mungu wa Israeli ahimidiwe, aliyenipa leo hivi mtu wa kuketi katika kiti changu cha enzi, nayo macho yangu yakiwa yanaona hayo. Ndipo wageni wote waliokuwa pamoja na Adonia wakaogopa, wakaondoka, wakaenda zao kila mtu njia yake. Adonia naye akaogopa mbele ya Sulemani, akaondoka, akaenda akazishika pembe za madhabahu. Akamwambia Sulemani kusema, tazama, Adonia amwogopa mfalme Sulemani. Kwani tazama, amezishika pembe za madhabahu, akisema, Mfalme Sulemani na aniapie leo kwamba hataniua mimi mtumwa wake kwa upanga. Akasema Sulemani, akionekana kuwa mtu wa kweli, hata unywele mmoja wake hautaanguka chini, lakini uovu ukionekana ndani yake, atakufa. Basi mfalme Sulemani akatuma watu wakamtelemsha toka madhabahuni. Naye akaja akamwinamia mfalme Sulemani. Naye Sulemani akamwambia, enenda nyumbani kwako. Mlango wa pili. Basi siku ya kufa kwake Daudi ikakaribia, akamuhusia Sulemani mwanawe akasema, mimi naenda njia ya ulimwengu wote. Basi uwe hodari, ujionyeshe kuwa mwanamume, uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawasawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa katika kila ufanyalo na kila utazamako, ili Bwana afanye imara neno lake alilonena kwa habari yangu, akisema, ikiwa watoto wako wataiangalia njia yako, wakienda mbele zangu kwa kweli, kwa moyo wao wote na kwa roho yao yote, akasema, hutakosa mtu katika kiti cha enzi cha Israeli. Na zaidi ya hayo, umejua alivyonitenda Yoabu mwana wa Seruya, yaani alivyowatenda majemedari wawili wa majeshi ya Israeli, Abneri mwana wa Neri na Amasa mwana wa Yetheri, ambao aliwaua na kuimwaga damu ya vita wakati wa amani, akautia damu ya vita mshipi uliokuwa viunoni mwake na viatu vilivyokuwa miguuni mwake. Kwa hiyo ufanye kama ilivyo hekima yako, wala usimwachie mvi zake kushukia ahera kwa amani. Lakini wafanyie wema wana wa Barzilai Mgileadi, wawe miongoni mwao walao mezani pako, kwa jinsi walivyonijilia nilipokuwa nimekimbia mbele ya Absalomu ndugu yako. Hata angalia, yuko pamoja nawe Shimei mwana wa Gera Mbenyamini wa Bahurimu, ndiye aliyenilaani kwa laana kuu siku ile nilipokwenda Mahanaimu. Lakini akashuka kunilaki kule Yordani, nami nikamwapia kwa Bwana nikamwambia, mimi sitakuwa kwa upanga. Basi kwa hiyo usimwachilie, kwa kuwa wewe mtu wa akili, nawe utajua ikupasayo umtendee, na mvi zake utazishusha ahera pamoja na damu. Basi Daudi akalala na babaze, akazikwa mjini mwa Daudi.
Na siku alizotawala Daudi juu ya Israeli zilikuwa miaka 40. Huko Hebroni alitawala miaka 7, na katika Yerusalemu akatawala miaka 33. Basi Sulemani akaketi katika kiti cha enzi cha Daudi baba yake, na ufalme wake ukawa imara sana. Ndipo Adonia mwana wa Hagithi akaja kwa Bathsheba mamaye Sulemani, naye akasema, Je, umekuja kwa amani? Naye akajibu, kwa amani. Tena akasema, nina shauri ninalotaka kukuambia. Naye akamwambia, sema. Basi akasema, wajua ya kwamba ufalme ulikuwa wangu, na Israeli wote wakaniwekea nyuso zao ili nimiliki mimi. Walakini sasa ufalme umegeuka kuwa wake ndugu yangu, kwa maana ulikuwa wake kutoka kwa Bwana. Basi sasa nina haja moja ninayokuomba, usinikataze hiyo. Naye akamwambia, sema. Akasema, nena na kusihi na Sulemani mfalme, kwa kuwa hawezi kukukataza neno, kwamba anioze Abishagi Mshunami. Naye Bathsheba akasema, vema, nitasema na mfalme kwa ajili yako. Basi Bathsheba akaingia kwa mfalme Sulemani aseme naye kwa ajili ya Adonia. Naye mfalme akainuka kwenda kumlaki, akamwinamia, akaketi katika kiti chake cha enzi. Kisha akaagiza awekewe kiti cha enzi mamaye mfalme, naye akaketi mkono wake wa kuume. Ndipo akasema, haja moja ndogo na kuomba, usinikataze. Mfalme akamwambia, omba mama, kwa kuwa siwezi kukukataza neno. Naye akasema, nataka Adonia ndugu yako aozwe Abishagi Mshunami. Akajibu mfalme Sulemani akamwambia mamaye, na mbona wamtakia Adonia Abishagi Mshunami? Umtakie na mfalme pia, kwa kuwa yeye ndugu yangu mkubwa. Naam, umtakie yeye na Abiathari kuhani na Yoabu mwana wa Seruya. Ndipo mfalme Sulemani akaapa kwa Bwana akasema, Mungu anifanyie hivyo na kuzidi, isipokuwa Adonia amenena neno hili juu ya uhai wake mwenyewe. Basi kwa hiyo Bwana aishivyo, aliyenithibitisha na kunikalisha katika kiti cha enzi cha Daudi baba yangu, akanifanyia nyumba kama alivyoahidi, hakika atauawa leo hivi Adonia. Mfalme Sulemani akatuma kwa mkono wa Benaya mwana wa Yehoyada, naye akampiga hata akafa. Tena mfalme akamwambia Abiathari kuhani, enenda Anathothi mashambani kwako, kwa kuwa wastahili kufa. Ila leo sikuui, kwa sababu wewe ulilichukua sanduku la Bwana mbele ya Daudi baba yangu, na kwa sababu wewe uliteswa kwa mateso yote ya baba yangu. Hivyo Sulemani akamtoa Abiathari asiwe kuhani wa Bwana, ili alitimize neno la Bwana alilonena juu ya nyumba ya Eli katika Shilo. Tena habari zikamfikia Yoabu, kwa maana Yoabu alikuwa amemfuata Adonia, ingawa hakumfuata Absalomu. Yoabu akakimbilia hemani kwa Bwana, akazishika pembe za madhabahu. Akaambiwa mfalme Sulemani ya kwamba Yoabu amekimbilia hemani kwa Bwana, naye tazama, yuko madhabahuni. Ndipo Sulemani akamtuma Benaya mwana wa Yehoyada akisema, enenda umpige. Basi Benaya akaja hemani kwa Bwana akamwambia, mfalme asema hivi, njoo utoke. Naye akajibu, la sivyo, ila nitakufa papa hapa. Naye Benaya akamletea mfalme habari akisema, hivi ndivyo alivyonena Yoabu, na ndivyo alivyonijibu. Mfalme akamwambia, fanya alivyonena, umpige ukamzike, ili uniondolee mimi na nyumba ya babangu damu aliyoimwaga Yoabu bure. Naye Bwana atamrudishia damu yake kichwani pake mwenyewe, kwa kuwa aliwapiga watu wawili wenye haki na wema kuliko yeye, akawaua kwa upanga, wala babangu Daudi hakujua habari hiyo. Yaani Abneri mwana wa Neri, jemedari wa jeshi la Israeli, na Amasa mwana wa Yetheri, jemedari wa jeshi la Yuda. Hivyo damu yao itarudi kichwani pa Yoabu na kichwani pa wazao wake hata milele. Ila kwa Daudi na kwa wazao wake na kwa nyumba yake na kwa kiti chake cha enzi kutakuwa na amani hata milele kutoka kwa Bwana. Ndipo Benaya mwana wa Yehoyada akapanda akampiga akamuua.
Naye akazikwa katika nyumba yake mwenyewe iliyoko nyikani. Kisha mfalme akamweka Benaya mwana wa Yehoyada mahali pake juu ya jeshi, na Sadoki kuhani mfalme akamweka mahali pa Abiathari. Tena mfalme akatuma watu akamwita Shimei, akamwambia, ujijengee nyumba humu Yerusalemu, ukae ndani yake, wala usitoke humo kwenda mahali popote. Kwa kuwa siku ile ya kutoka kwako na kuvuka kijito Kidroni, ujue hakika ya kwamba kufa utakufa, damu yako itakuwa juu ya kichwa chako mwenyewe. Naye Shimei akamwambia mfalme, neno hili ni jema, kama alivyosema bwana wangu mfalme, ndivyo atakavyofanya mtumwa wako. Basi Shimei akakaa Yerusalemu siku nyingi. Ikawa miaka 3 ilipokwisha, watumwa wawili wa Shimei wakatoroka kwenda kwa Akishi mwana wa Maaka mfalme wa Gathi. Wakamwambia Shimei wakasema, angalia, watumwa wako wako huko Gathi. Shimei akaondoka akatandika punda wake, akaenda Gathi kwa Akishi ili kuwatafuta watumwa wake. Akaenda Shimei akawaleta watumwa wake toka Gathi. Naye Sulemani akaambiwa ya kwamba Shimei alikuwa ametoka Yerusalemu kwenda Gathi na kurudi tena. Basi mfalme akatuma watu, akamwita Shimei, akamwambia, Je, sikukuapisha kwa Bwana na kukushuhudia kusema, siku ile ya kutoka kwako ukienda mahali popote, ujue hakika ya kwamba kufa utakufa? Nawe ukaniambia, neno hili nililosikia ni jema? Mbona basi hukukishika kiapo cha Bwana na amri niliyokuagiza? Tena mfalme akamwambia Shimei, umejua uovu wote uliouona moyoni mwako, uliomtenda Daudi baba yangu. Basi kwa hiyo Bwana atakurudishia uovu wako kichwani pako mwenyewe. Ila mfalme Sulemani atakuwa amebarikiwa, na kiti cha enzi cha Daudi kitathibitika mbele za Bwana hata milele. Basi mfalme akamwamuru Benaya mwana wa Yehoyada, naye akatoka akampiga hata akafa. Na ufalme ukawa imara mkononi mwa Sulemani.